Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakika Mungu ni mwema. Mungu ni mtakatifu. Ndiposa ametupatia nguvu za kuruka. Ametupatia nguvu za kumsifu. Hiyo ndio zawadi Mungu anataka tumpatie. Unaposhuka tu Yesu anashuka. Hatulazimishi kupata chochote, mbali tunaporuka peke yake, tunapomuinua huyu Yesu, hakika mahali tunaenda tutafika. Hii safari lazima tufaulu. Bwana asifiwe. Na hakuna yule atachoka njiani, hakuna yule atazimia njiani, hakuna yule atashikiliwa njiani, maana Yesu ni Bwana katika maisha yetu. Wakati tunamtafuta, wakati tunanyenyekea, anakuwa Bwana katika maisha yetu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ambia mwenzako usigombane njiani. Msigombane njiani. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu Jackie uko wapi?
Kitabu cha Mwanzo 46, 45, sorry. Mstari kutoka 25, neno linasema, wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Bwana andiko.
Amina. Soma 24 hapo.
24 nasema, akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia, msigombane njiani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maisha ya Yusufu alipoishi hapa duniani. Kuzaliwa kwake, wapendwa, alizaliwa mtoto wa nyuma, alizaliwa mtoto wa baraka, alizaliwa mtoto wa miujiza, kuonyesha kwamba alikuwa mtoto ambao alizaliwa kwa kuchelewa. Na ndiposa maandiko inaniambia wakati alizaliwa baba yake alimpenda.
Nampenda tu Mungu kabisa. Haleluya. Hapa tunaona kwamba walipoenda na yeye, walijaribu kumuua, hawakumuua. Walijaribu kumtupa kwa shimo, hakukufa. Wakasema tumuuze huyu mtu. Kwa nini wanachangia kumuuza? Baba anampenda. Tuone baba atapenda nani? Tuone huyu baba atafanya nini? Tuone baba huyu atatuma nani? Tuone baba atajivunia nani? Hawakujua naye Mungu ako na mpango mizuri na Yusufu. Hawakujua Mungu anamuwazia mawazo mazuri. Mungu ako na mpango mizuri. Mungu ako na mawazo mazuri kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Waliposema ya kwamba tumuue, hawakufaulu. Wakaona Wamisri wanapita, wakasema wacha tumuuze ndio tuone baba atafanya nini. Wapendwa, nampenda huyu Mungu. Kumbe walikuwa wanamtengenezea baraka. Kumbe walikuwa wanamtengenezea kuitwa gavana. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alitupwa, yule ambaye alikataliwa, yule ambaye alichukiwa, yule ambaye alikuwa anatemewa mate, anaenda kuingia ikulu by fire. Bwana asifiwe. Kwa ufupi, kwa ajili ya saa, mahali ambapo mtumishi amesoma hapo sasa, wameenda kuinamia Yusufu kwa sababu njaa ilikuja. Baba akawaambia ni Misri mtaenda. Mahali Yusufu alienda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali mliuza mtoto wangu, mkaniambia alikufa. Baba yake aliomboleza, akalia, akakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni huko ndio chakula chiko mtaenda.
Tumekuwa na yake juzi ya msichana. Ukiangalia gari vile inabeba msichana, si gari hivi hivi. Si sio. Tunatafutanga ile imetokea saa hii. Ndio msichana wetu afanye nini? Avamiwe ndani. Kwa sababu ni bibi harusi. Anaenda kupata mfalme. Anaenda kuwa wapi huko? Anaenda kuwa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua magari mazuri, akawaambia baba yangu alihangaika na mimi, alilia kwa sababu yangu, aliishiwa nguvu kwa sababu yangu. Maana mlipompelekea habari ya kwamba mtoto wako last born, mtoto wa mwisho, mtoto wa baraka ameenda, alilia. Kwa hivyo enda mpangusa machozi, na wakati mtarudi mumweke kwa hili gari lilikuwa limepangwa. Asante Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe kese, mimi mkese sitaki, sijui wewe. Mimi mkese hapa lazima nifike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haijali washiriki walisema nini kwangu, haijali wanadamu wanasema nini kwangu, mimi naona lazima nifike mahali pale, lazima nifike mahali pale, lazima Mungu anitimizie, maana nanyenyekea nikipigana vita vya imani, siangalii ile watu wanasema. Bwana asifiwe. Nasikiza Mungu anasema nini, na nataka nione mbele. Lazima maono yangu ibadilike. Haleluya. Lazima ibadilishwe. Sijui kama yake itabadilika. Huyu kijana mdogo ambaye anaitwa Yusufu, destiny yake ilibadilika, mambo yote ilibadilika, akaitwa mfalme, wakamwita president, wakamwita gavana, wakamwita waziri. Kwa nini wanamuita? Kwa sababu alipoingia Misri alikutana kule na miungu. Mnajua miungu zilikuwa Misri za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Miungu zilikuwa huko za ajabu. Mnaposoma historia vile Musa alituma, mnaona ile miungu za Wamisri ama walikuwa wamekaa ndani wakirogea ndani watu. Yusufu alipoingia pale hakujiingiza kwa miungu yao, na ndiposa aliteseka, na ndiposa akaitwa gavana. Hakutokea na kuitwa gavana, alipitia mateso na kuvumilia na kutazamia Mungu, ndio maisha yake ikabadilika. Rudia 26.
26 neno linasema, wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki.
Walipofika nyumbani, walimwambia baba yake, mtoto wako ako hai. Hiyo mstari naipenda, inanitia nguvu simu wa kutembea bila uoga yoyote. Nimesikia watumishi wakisema hapa uchawi. Wapendwa, hakuna uchawi kwenu. Kwetu Tiriki ndio kuna wachawi, lakini niliwaambia uchawi yao lazima ishuke chini. Mimi vile nilivyo tu hivi, Wa Mungu, nimalizie kitabu cha mwisho, nasikia kuomba.
Yeremia 15 mstari wa 11. Yeremia 15 mstari wa 11, neno linasema, Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu upate mema.
Hakika Bwana anasema, hakika nitakutia nguvu Yusufu, hautarudi nyuma tena. Waliokuuza Misri mpaka watakuja, baba yako atakuja, maana nimemtia nguvu. Mungu anaona Mungu akitia nguvu hapa, akitia mtu nguvu hapa. Yule alikuwa ametembei, naona akitembea hapa. Yule ameitwa tasa, wanamhesabia miaka, leo anaanza kuhesabu miezi. Yule alikuwa na kazi muombaji, saidia, naona kazi yake hapa. Mungu anawatia nguvu wapendwa, hapa Mungu anatutia nguvu. Yusufu ya historia yake ingekuwa hapa, maandiko haya tungesoma, tunasema tutasoma, tutiwe nguvu juu ya Yusufu. Haleluya,
Bwana akasema, hakika nitakutia nguvu upate mema. Hakika nitamlazimisha adui akusihi wakati wa uovu na wakati wa taabu.
haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu. Si Pastor Rebecca anasema, Biblia ya Kindo inasema ya kwamba Mungu atakupatia nguvu na atakutendea mema. Siku ya leo utatendewa mema. Ndio nimesema usigombane na watu, usichukie watu, usidharau watu. Wala unadharau watakuwa kama na utakuwa tabia si saluti. Utakuwa ukiomba unipatie nguo shekari, unipatie 100 ama 200. Watakuomba kuja unifulie, watakuomba kuja unyoshe. Usijaribu kugombana na mtu, hata kama amesema kusengenya, usijaribu kumuuliza, hata kama amekukanyaga, hata kama amekudharau kiwango gani. Wapendwa, usiulize mtu. Yusufu hakuuliza watu, alinyenyekea akauzwa, wakakula pesa zake, pesa za Yusufu zile walimuuzia wapendwa, hazikuwasaidia. Walikuwa wanapangusa Yusufu viatu, utapangusa viatu. Haleluya. Ndio amesema, mimi Mungu ndio nimesema nitakutia nguvu za kuendelea na safari, nitakutia nguvu za kuomba, nitakutafutia, nitakupatia nguvu za kunitafuta, nitakupatia nguvu za kunishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ametangaza crusade, atakupatia nguvu ya kupeleka injili kule Western, ile umepata hapa. Bwana asifiwe. Ile umepata wapi? Ushuhuda wako ni gani? Ati fulani ameniroga, toa hiyo ushuhuda leo. Haleluya. Ati sijui uko kwetu, ukienda nyumbani unaenda na t-shirt, na umeacha suti Nairobi. Na akala ati watakuroga. Vaa vizuri sana. Chapa suti yako sana. Hata kama huna hebu uombe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mtumishi anaitwa Nyongesa tulikuwa nao. Akaniita pale Harambee House. Wakati wa Moi niende nihubiri pale. Wapendwa, nataka niwaambie si story. Sina nguo, nilikuwa na nguo moja. Nikasema sitaomba nguo. Sikuwa na kiatu, nilikuwa na raba ambayo nilikuwa naingiza karatasi ya nylon ndani ndio maji isiingie. Hiyo ndio nilienda kuomba jirani. Nikamwambia mahali nimeitwa ni special place. Kwa hiyo nataka unipatie kiatu. Naenda kuhubiri wapi? Wapendwa, mimi nilipelekwa kwa lift ya Moi, nilikuwa napitia na sina nguo, nimeomba kiatu. Mimi ni nani? Kwa sababu siogopi wapendwa, ati niko na nguo sina nguo, ati nimesoma sijasoma, mpaka niende mahali naitwa na Roho Mtakatifu atanena. Usiogope, usigombane na watu wanaposema hujasoma. Mungu hajasema hujasoma. Bwana asifiwe. Yusufu alikuwa gavana, hana degree, hana diploma, hana certificate, sisikii mahali wanataja, lakini aliitwa gavana. Oh. Ati atafanya nini bado?
Hakika nitamlazimisha adui akusihi wakati wa uovu na wakati wa taabu.
Wakati wa korona ni sasa. Wamama tumeongezea uchoyo. Umeweka mikebe mbili hapo ya chumvi, mikebe tatu hapo ya majani, mikebe mbili ya sukari. Hii haina sukari ndio iko hapo. Ile ya sukari imefichwa. Sasa mwenzako anakuja na mimi sina majani. Si unaona mkebe ndio hii. Unafunua hapo kuna Mungu. Si unaona sina. Si unajua korona iko. Toa hiyo mezani. Toa hiyo kulia. Tumetangaza shetani mpaka tumempatia nguvu, mpaka shetani anatembea akiwa na nguvu ya kwamba nimeweza Kristo. Wapendwa wa Kristo Gethsemane, wacha tusishuhudie ibilisi ya kwamba ukimwi, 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 kansa, sijui ya corona. Wacha hiyo, toa hiyo mezani kwa kinywa chako. Tangaza Yesu. Ambia Yesu, mimi ni wewe tu. Nimekwama tu kwako. Sitatoka hapa. Wapendwa, sitatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama hapa nawapenda. Mwingine walikuwa na Bwana, hakusengenya Bwana, walikuwa na Bwana. Bwana akaanza kusema, mwenyewe alianza, Bwana ndiye alianza. Hadi alikuwa kwa huyu. Sasa walikuwa kumbe hiyo mafuta wanakunywa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sasa huyo mama nampenda huyo mama, mpigieni makofi. Ati alikuwa anapigwa, msaki toka huko anampiga uende, akamwambia sikia nikwambie, utanipika tu na uniue. Nimesimama tu kwa Mungu wa Gethsemane. Wewe ndio uliniambia kuna kanisa Bisela smart, twende. Wewe enda kwa mafuta peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka wamama kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni miungu wapendwa. Maana watu wengi wamesumbua watumishi, wanaenda wanapepana, wanajipaka, wanakunywa, haujui unakunywa nini mnakunywanga nini? Ni nini hiyo mnakunywanga? Sijui kama Yesu alikunywishwa wapi mafuta. Kuna mahali walikunywa? Na hiyo mafuta ilitoka wapi? Huyo mama alimwambia, mzana wana aibu, mzana amerudi amenyenyekea. Yule ambaye alikuwa anapika mama, twende kwa Mungu. Hiyo Yusufu alisema, miungu ya Misri sikuzi, Mungu wangu atabadilisha maadui. Ndio hao maadui wameenda. Maana amesema nitawalazimisha. Njaa iliwalazimisha kwenda Misri kununua chakula na kupigia Yusufu saluti. Alipojitambulisha kwao, hakika hawakuongea. Walipoambia baba Yusufu ako hai, baba anasema nipelekeni haraka nione mtoto wangu kabla sijakufa. Wapendwa, ni nini unataka? Hautakufa kama hujapata. Ni nini unataka Mungu akufanyie leo? Weka mbele ya Mwenyezi Mungu. Unataka ubadilishe maisha yako, weka kwa Mwenyezi Mungu leo ya kwamba sitakufa kama sijabadilisha maono yangu. Amesema atapembeleza maadui. Biblia imesema atapembeleza maadui. Mungu anajua vita. Anasema mimi nitawapigania. Anasema nyinyi msome tu neno. Nyinyi tu mkae kwa kukesha. Nyinyi tu mkae kwa maombi. Na nikasema kwamba wewe ambao unataka kubarikiwa leo, wakati hata mwenzako anaruka hapa, wewe ruka. Wacha kuangalia mwenzako vibaya. Ati huyu ameimba amenishinda. Bwana asifiwe. Ukiona pastor anahubiri wacha kuniangalia vibaya. Ati leo huyu ametoa hadi hiyo leo anatuambia. Hata tunajuanga tu akisimama tunamjuanga. Wacha kusema hivi. Ndio aliwaambia na wajua mnapenda kukombana. Msikombane wapi? Wewe ambao umekaa kwa kulalamika. Anasema wacha kulalamika. Simama vile huyu kijana mtoka alisimama. Amesema anaenda kulazimisha. Sio tafadhali, anaenda kulazimisha. Waliyeshika nyota yako kwa mkono, wanaenda kuiachilia. Walipokanyaka, wanaenda kuachilia. Waliyekuua wakakuzika. Vile walimzika Yusufu, unaenda kufufuliwa upya tena. Wanaenda kufufuliwa mara ya pili. Na Si ndio? Hata chama tunaendanga kwa chama kweli. Alafu tuanzie hapo kwa mlango. Halo? Si hatuendangi. Nani nilimpatia yangu hajanipatia. Utanipatia. Si mmesikia kwa TV? Pastor anapigiwa simu. Washirika walichukua loan. Mmesikia? Wakati ulichukua loan, ulipeleka kwa pastor 10,000. Sasa waona pastor anasumbuliwa. Ati washirika walichukua loan hizi za ndogo ndogo za sijui zinaitwa mimi sijuangi majina. Hizi za simu hizi. Ndio hiyo. Bishop anapigiwa simu, anaambia Bishop, washirika ule uchanga kwa kanisa ulipia washirika. Na wakati ulichukua, ndio nasema ukichukua ndio nipatie hapo tukule na wewe. Sasa wewe ulichukua kisiri, sasa hiyo ukuji chache. Pastor alikutafuta umemchanganya vile mtumishi amesema asubuhi. Niko Western na simu zimekuja. Wasungu walituletea vitu vizuri. Unataka uko Western na mimi nakuona uko kwa nyumba. Kwa sababu utakuja nikuombe nini? No. Sasa kimeumana. Vita vinaanza hapo kwa mlango ya kanisa. Na tumekuja kubarikiwa. Tumekuja kufunguliwa. Nikimalizia mpendwa, penda jirani yako, penda ndugu yako. Jirani yako ni mtu muhimu. Unanisikiza mahali hapa? Nataka wacha nisimame tu ndio nionekane vizuri. Penda jirani. Umeenda kazini, moto imewaka kwa nyumba. Umeenda kazini, mtoto wako amezimia pale. Jirani ndio atakuwa wa kwanza kubeba mtoto wako na kupeleka. Jirani ndio atakuwa wa kwanza kuchukua maji na kumwaga kwa nyumba. Penda jirani yako vile unapojipenda. Tukiwa hapa tuko dada na ndugu, nipende mimi nikupende, niheshimu na mimi nikuheshimu. Ukitaka nikuheshimu wewe niheshimu. Wewe unanidharau unasema mimi nikuheshimu, nitakuheshimu wapi? Haleluya. Heshimu kiongozi wako wa kanisa. Vijana wale mtasikia sauti leo. Huyu anaitwa bishop. Mahali amefika anaitwa bishop. Alafu ingine inaongezeka doctor. Bishop, Reverend Doctor. Ameng'ang'ana, amefunga, amelia. Washirika wamekuja kanisani. Sasa wewe unaanza kumpiga vitu, unataka uanze kipanda yako hapo na washirika. Usipotafuta tu baraka kwa huyu mtu. Haleluya. Sisemi mimi, nasema watu wale wanasikia. Nasema hapa hatunaga hiyo tabia. Usipobarikiwa na huyu ambao unadharau kusoma, huyu ambao unadharau ana kazi nzuri, huyu unadharau ana kazi 10 by 10, huyu hata niambia nini, nyenyekea kwake, mwambie Baba, naona nimetoshea, nipatie sehemu yangu. Ukijua ukishinda huko utakuja Baba atakusaidia. Bwana asifiwe. Ndio akawaambia msigombane njiani. Wewe ambao unagombana kanisa, umeona tu fungu la 10 shilingi 10,000 unapigania hiyo. Pastor anakula pesa hii yote ya fungu la 10, wacha hata mimi nifungue. Haujui vile alipata hiyo kanisa. Vijana, wacha niwaambie, ukitaka kubarikiwa nyenyekea kwa huyu mtu. Hata kama hana sura nzuri nyenyekea. Hata kama amekaaje ni kukando, nyenyekea. Nyenyekea ndio ubarikiwe. Mimi hapa nimenyenyekea mpaka hapo chini. Kwa mstari kule Chandora, siogopi kusema kwa sababu watumishi wa Papa alishuhudia. Kama singenyenyekea kwa huyo mzee, hakika ningekuwa nimepotea kitambo. Nilikuwa nashuka chini, mpaka namwambia sasa mimi mwenyewe nitafanya. Kwa sababu singemwambia enda na mimi niende, ananisomea kama mtoto wake na pole baba, pole. Pole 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 pastor, pole. Ndio nimefikia mahali nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wapendwa, anasema Yusufu hakuwa na degree kule. Hawakumwambia leta degree ndio uwe hapa, ndio uwe fulani. Leta masters ndio uwe fulani. Hapana. Aliingia na masters ya mbinguni. Aliingia na degree ya mbinguni. Akawa mfalme mahali pale.
Mama kananisomea mimi ni rika yake. Si mimi, si atafute rika yake asome. Si tunasema hivi. Haleluya. Amesema ya kwamba anaenda kubadilisha, kusukuma maadui wako wanaenda kuachilia. Komando, komando, Yesu ndiye komando. Oh, komando, komando, Yesu ndiye komando. Komando, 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 Yesu ndiye komando. Simama na ufikirie. Na unapoimba hiyo wimbo pole pole. Ni wangapi mnapigananga kanisani? Ni wangapi mnagombania kanisani? Ni wangapi mnatoka hapo mnaenda kwa vita? Ni wangapi mmeuza wengine? Ni nani amekuuza? Pengine umeuza mke wako kwa uchawi kwa ajili ya majini. Wale ambao mnanisikia hapa, unamtumia majini na mganga, inamsumbua, inamnyang'anya vitu zake, inachoma nyumba yake. Ni wewe ndio unasema siku ya leo. Unanisikia kwa YouTube, ni wewe ndio unasema ukitaka kuitwa malkia, ukitaka kuitwa gavana, ukitaka kubarikiwa, ukitaka kuitwa mtoto wa Yesu, ni lazima uachane na ndugu yako. Unatafuta Yusufu alisarenda na uchungu, usifikie mahali kama hapo. Penda ndugu yako, huyo ni ndugu yako mpende, huyo ni jirani yako mpende, huyo ni rafiki yako mpende. Naye Mungu amani amesema analazimisha, ana force your enemy kwa rafiki yako. Ambia Mungu nataka kufanyie nini? Watakuua, ati watakufanya nini? Wachawi wa Misri hawakumweza Yusufu. Alienda kule amejaa, alienda kule amejazwa, alienda kule amebarikiwa. Mungu ya Wamisri haikumweza, Mungu ya kwenu haitakuweza, wachawi wa kwenu hawatakuweza, majini haitakuweza. Wapendwa, tusikubali kutawaliwa na wachawi, usikubali kutawaliwa na wakanga, usikubali kutawaliwa na magonjwa, usikubali magonjwa ikutawale, usikubali wanadamu wakutawale, usikubali vita vikutawale, usikubali ugomvi kutawale. Siku ya leo badilika. Yesu anataka kuokoe, Yesu anataka kufungue. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtafute Yesu, mtafute Yesu akuokoe, mtafute Yesu akupiganie, mtafute Yesu abadilishe jina lako. Yusufu alienda Misri akiitwa Yusufu, mwana wa Yakobo, tunamjua. Watu wenye shida na njaa, maana walizaliwa wengi, hata mfuko mmoja unga haiwatoshi, hata sukuma haiwatoshi, hata nyama kilo moja haiwatoshi, lakini anaingia kule na utukufu, anaingia jina limebadilika, analisha watu, amesimamia chakula. Maadui wanaenda kununua chakula, maadui wanaenda kubarikiwa kule Misri. Leo mtu anabarikiwa mahali hapa. Oh! Asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante Mwokozi, asante Baba yangu, asante kutupenda,